Anapaswa kupewa muda na kutekeleza yale aliyoahidi wakazi wa kaunti ya Nairobi. Wakizungumza katika hafla ya ukumbusho wa babake Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots Party, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, gavana wa Siaya James Orengo na mwakilishi wa wanawake Elsie Muhanda wamemtaka naibu wa rais kumpa gavana wa Nairobi nafasi ya kufanya kazi alivyoahidia kaunti ya Nairobi.
We have 48 governments. Na constitution inasema kila government is distinct. Sakaja ni mtoto wetu, ako na damu ya Waluhya. Si namna hivyo? Mtakubali deputy president aendelee kuonea Sakaja? Mtakubali kweli?
The constitution is very clear on the mandate of counties. We are distinct. In as much as we are interdependent, but on matters governance, please give Sakaja an opportunity to serve the people of Nairobi. It is very important kwa sababu lazima tuheshimiane kama governments ambazo ni counties na pia national government.
Deputy President amekosa adabu, amekosa adabu kabisa. Na nasema amekosa adabu kwa sababu kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant, kwa sababu katiba ndiyo imesema.
Na mtazamaji, kulingana na kopo langu la kronomita hapa, dakika 11 zimepita tangu